Bwana sio kinyonge. Hii ngoma inaanza na kumuonyesha mshikaji akiwa anajifutia nguo ya bidada mmoja. Bidada akamuuliza, wewe vipi? Mshikaji moja kwa moja akaingia kwenye pochi na kutoa fedha, akamwambia hii hapa inakutosha. Huku akiwa anakula kwa madaa vibaya, akamtazama bidada akamwambia sitaki shida ya pesa zako, chukua pesa zako. Mwamba akanyanyuka pembeni na mlinzi wake akamwambia nakuomba utoke kwenye hii restaurant, fanya haraka. Mwamba akaamua kumwambia hii restaurant ni ya kwangu, so nakuomba utoke, sihitaji mteja kama wewe, fanya haraka utoke. Bidada akamwambia kwani una shida gani eh? Kitu gani ufanya? Bidada moja kwa moja akawa analia na kutoka machozi pale pale. Bidada akapata mawenge akadondoka. Mshikaji akaamua kumuokota moja kwa moja kumpeleka mpaka hospitali, huku akiwa anamliwaza bidada, utakuwa sawa, utakuwa sawa sawa. Akabaki tu na mshikaji huyu mdada huyu hapa ambaye ni nesi pale, akamwambia wewe umefanya makosa gani? Huyu bidada anaumwa na anaumwa kansa, kitu gani ambacho ulichomfanya mpaka amekuwa hivi nini? Mshikaji moja kwa moja kaingia ndani akamwambia dada, uko fresh? Dada akamwambia, niko wapi hapa? Akamwambia hapa nimekuleta bwana mita ya hospitali. Pia naomba unisamehe kwa kila kitu nilichokufanyia, maana nilifanya kitu kibaya sana katika restaurant yangu. Bidada akamwambia haina shida, mimi kila kitu nishakusamehe, haina shida kabisa, mimi niko sawa, na pia na mimi naomba unisamehe. Basi bidada akamwambia kwamba mshikaji akaambiwa kwamba huyu bidada bwana anaumwa kansa na ana siku chache sana za kuishi katika hii dunia. Basi mwamba akasema ngoja nichukue tu hii opportunity ya kumfanya huyu bidada enjoy siku zake chache ambazo za kuishi. Bidada akamwambia nina siku chache sana za kuishi, kwa hiyo naomba vitu vichache tu vya kufanya. Kwa hiyo mwamba akamwandalia dressing moja kali sana matata na kuandaa kila kitu ambacho bidada alichomuomba amfanyie. Basi bidada akamwambia fresh, akamuita mlinzi wake, basi mfanyie bidada andae maandalizi mazuri ili tuendelee na kufanya pale. Basi bidada akajiandaa vizuri na mwamba akamwangalia kwa jicho la tatu akaona it's so amazing girl. So bidada alifurahi sana siku hiyo hapo na kumalizia siku zake vizuri. Moja kwa moja akarudi tena hospitali na mwamba akamfuata. Na jinsi gani kwamba mwamba anavyozidi kuonyesha upendo kwa huyu bidada, japokuwa last time alivyoonana naye alikuwa anamuona kwamba bidada wa ovyo namna gani na dharau alizomuonyesha. Lakini mwamba akamfuata yule nesi na kumwambia kwamba hivi niambie situation gani ambayo inawezekana kwamba huyu bidada akapona. Akamwambia huyu bidada ili apone anahitajika apelekwe Paris ili akamfanyie operation na wakajue namna gani ya kufanya, na hela nyingi sana zinahitajika ili bidada huyu apone. Mwamba akasema so case, mimi nampandisha bidada ndege na moja kwa moja kumpeleka huko Paris ili akapone. Basi bidada huyu hapa alipofika kwenye ndege akamwambia niko wapi? Huko Paris hapa bidada. Haina shida, na leo hii hapa ulitakiwa kuishi siku tatu na leo hii hapa ni siku ya 4. Kwa hiyo na I think yupo good. So kwa habari tena za kusema kwamba na siku chache za kuishi kwenye hii dunia ziondoe, na mimi hapa ni wa kwako na naomba unisamehe kwa kila jambo ambalo nilokufanyia. Ni yule mshikaji ambaye kwenye restaurant the first day I meet you, so nilikuona kwamba ni mdada mmoja nilikudharau sana, naomba unisamehe kwa kila kitu na nahitaji kuwa na upendo na wewe bidada.